Kuna mwingine anaweza akatoboa sasa hivi kwenye siasa, ni mtoto wa kike, kumbe anatembea na viongozi, ana miti na viongozi, anagewa cheo, kesho anasema fanyeni kazi. Sema mpaka nimefikia hapa
Sawa. Kwa mkweli. Nyosha maelekezo.
Nyosha. Usizuge watu, sababu unaweza ukawa unazuga watu mpaka wanakufuru, mbona sio mimi, mbona mimi sipati, mbona. Unajua kuna watu walikuwa wanaumia, hata kuna wasanii wengi sana. Ndio maana sasa hivi kuongea kwangu wasanii wengi sasa hivi wamekaza. Umeona game sasa hivi wasanii wamekaza, wasema kumbe Konki anatuambia ukweli bwana, kumbe watoto sio watoto wanaolewa hawa. Kesho namuona ana benzi mpya, kesho ana ndinga fulani, kumbe kaolewa. Anapiga picha kwenye jumba la kifahari, kumbe la bwana la mwanaume. Sasa vijana wengi wamelijua hilo, ndio maana hawana shobo sasa hivi na mziki, wanafanya kazi ya mziki kwa utulivu. Ndio maana kuta wanaandika mziki sasa hivi ushetani. Uone hizo comment, mziki ushetani, mziki nini, mziki utumwa. Sasa uone wasanii wengi wanaandika. Nitoka mimi nimeanza hizi revolution, kwa hiyo wameamka, hawako gizani tena. Ili unaamka unamwona mtu kaposta na V8. Huyu vipi tu juzi tu vipi? Inakuma, kumbe mwenzako anashikwa makalio. Umeelewa vizuri? Bongo Movie ilikuwa maisha yao ni hayo. Alafu leo unapata kila kitu ulichonacho kwa kupiga kwa umalaya. Alafu unakuja kusingizia ni Bongo Movie. Unapata kila kitu ulichonacho kwa njia za kishetani, alafu unasingizia ni Bongo Flava, mpaka watu wanaacha kusoma shule, wanajua huku njia rahisi. Ushana. Kwa hiyo kauli kama hii ya watu wafanye kazi na kwa matusi aliyoitoa Diamond akiwa na wenzake au wasanii ni ya kulaniwa na si ya kukubalika. Kama nilivyozungumza, tufikie hatua tunapokuwa tunapata nafasi ya kukutana na viongozi wakubwa wa nchi kuwashauri. Juzi tu hapa mimi nilikuwa na chat kwenye simu na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwa kama sikosei, ilikuwa baadaye asubuhi, baadaye kama saa 10 nafanya mazoezi hapa, ndo nikapigiwa simu na msaidizi wake anaitwa Ngaiza. Mheshimiwa amesema kesho saa 6 uje ofisini kwake Masaki. Na kweli nikajiandaa nikafika Masaki. Mheshimiwa mzee wangu Kikwete akawa siku hiyo haingii kule Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Kwa hiyo msaidizi wake akaambiwa mchukue Dudu Baya mlete nyumbani. Kweli nikachukuliwa mpaka nyumbani kwake, tukakaa tukapiga story, siwezi kusema tumepiga story gani. Ushanielewa? Sasa ninapokutana na mkubwa kama huyo, hivi vitu ndo vya kumwambia. Mabamedi wanalipwa 50,000 na wenye baa wanakatwa makato makubwa sana, 1 2 3. Ishauri serikali, japokuwa ni rais mstaafu, mwambie waziri wa ajira na nini na nini ashuke chini huku kwa mabamedi,
Angalie.
awaangalie huku chini, pengine ajui. Anapita baa anahudumiwa tu chakula, anahudumiwa bia pale nini, hajui changamoto yao. Haya sasa ndio ya kuwashauri viongozi wetu, sio tuwe kuropoka kuleta uchao, wafanyeni kazi.
Wewe ulifanya hivyo lakini ulishauri.
Ndio nimekuambia tulio yazungumza na mzee wangu yatakuja baadaye. Tuache kwanza uchaguzi u take over, umeshanielewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo wasanii kama public figure tutumie umaarufu wetu. Mimi hata nikutane na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, najua yeye anatokea Zanzibar, anaijua Zanzibar vizuri kuliko bara, na anaweza akawa anaijua Dar es Salaam vizuri zaidi, kwa sababu watu nyinyi, wewe Mzanzibari, Zanzibar na Dar es Salaam ni jirani, lakini unaweza ukakuta mpaka sasa hivi hajui kama kwetu Kisesa kule Bujora kabisa, na ameshaenda karibu mara tatu, na mara ya mwisho alikuwepo Bujora pale kwenye alishaenda kipindi naumwa mwezi wa 6, kuna tamasha inaitwa Bulabo la ngoma za Kisukuma, alikuwepo akiwa na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, sio Mwana FA, alikuwa mwingine ule mama. Na this time ameenda kabla kweli, na akazungumza pale, jamani, waganga wa kienyeji Wakataeni wanasiasa watakao wafuata kwa ajili ya kuwafanyia ramli. Sitaki kuona albino anafanya nini? Anauawa. Na tunashukuru mpaka sasa hivi hakuna albino ameuawa. Alitamka hilo akiwa wapi? Kisesa Bujora kwetu, lakini akiwa pale hao madiwani wamemwambia kama hakuna maji hapa miaka yote Kisesa. Na Kisesa kutoka Mwanza mjini mpaka Kisesa dakika 20 na ni lami tupu. Na mpaka anapofikiaga Mama Samia na marais wote waliopita lazima Bujora waje pale. Usukumani pale kwenye makumbusho ya Kisukuma lazima. Hata Jakaya Kikwete anapajua pale. Magufuli pale anapajua. Mwinyi alikuwa anapajua. Nyerere anapajua pale. Lazima utimbe pale. Ngomeni pale. Umeshanielewa vizuri? Sasa lakini hawa wazee wetu wamestaafu. Hata sasa hivi Jakaya Mrisho Kikwete anajua pale hakuna maji mpaka leo. Hakuna maji na ni mjini. Sasa hivi ndo vya kuzungumza. Sasa kunapokosekana maji pale Kisesa na watu wamehamia hivi. Hata ujenge gorofa mwanangu, kama kwenye uwanja wako hauwezi kupata maji, uchimbe kisima, unahitaji kwenda kununua maji. Je, huo mkwamo wa kukosa maji sehemu kama ile, watu wangapi wanakosa ajira? Alafu watu bado unawaambia fanyeni kazi, fanyeni kazi, kisa wewe unapata shows kwenye mziki na hao unaowatukana ndio wanaingia kwenye show zako, wananunua kazi zako. Unapata show za kampeni, unaingiza mtonyo, alafu unaanza kuambia wengine wasifanye. Kwa hiyo ni lazima tuwe na akili. Unaposema tufanye kazi, lazima uwe na point na maelekezo ya kumwelekeza mtu afanye kazi. Na ndio maana umeona kama hiyo clip waliosema bingwa hapa wanavyoshikana shikana Diamond na Ommy Dimpoz. Hawa ni mambo ya kike kabisa ya kimalaya malaya. Na ndio wako kwenye ulimwengu sasa. Kwa hiyo sio wote sisi tuko tayari, ama nyinyi mko tayari tu mpaka juu ya dari. Ila wengine sisi hatutaki tumekaza. Nikiwa na milioni ni ya kwangu. Nimegewa na Mwenyezi Mungu. Hizo milioni 100 ogelea nazo. Pelekwa mpaka Spain, pelekwa South Africa, pelekwa hii. Utajijua mwenye ukichanika utajijua. Mia ni uso. Nikiwa na milioni 3 nika kwangu.
Sasa
Naishi vizuri na nina furaha.
wanasema mali kama ilivyorudi, ilivyokuja kutoka kwa Mungu itarudi hivyo hivyo
Udongoni. Labda wale mchwa. Labda wale mchwa nafunza, lakini binadamu hawezi kula. Mwenyezi Mungu hajaniambia kawape wale. Kawape wale amri. Kamilioni ni kwangu.
Upo sahihi kakaangu Dudu Baya. Hakika unapompa mtu motivation kuna namna ya kumwambia ili iwe ni sababu ya yeye kufikiria maneno yako na yeye kuchukua hatua na kufanya au kumpa njia kwamba bana, pita hivi pita hivi tunaondoka, lakini kidogo kumshautia kuna namna anakuwa anamfanya ajione mnyonge. Nafikiri ndio hicho ambacho kimetokea. Mimi nafikiri mjadala huo tufunge kwa hivyo, lakini pia nimetamani kupata experience yako kuhusiana na masuala ya shows. Nimeona Zuchu amefanya show Kenya kwenye fainali za michuano ya CHAN, yes, na wakati anatangazwa kwenda kufanya show na hadi siku inafikia kufanya show kulikuwa kuna mkanganyiko na watu wa Kenya. Mashabiki wengine kutoka Kenya wakawa kama hawakubaliani nalo swala la Zuchu kuperform Kenya, na mpaka ameperform nimeona baadhi ya vyombo vya habari pia ambavyo vipo Kenya walikuwa wanaibeza show ya Zuchu kwamba haikuwa noma na nini. Nataka kupata experience yako kama msanii na ushafanya shows nyingi, kukataliwa kwa msanii fulani kwenda kwenye taifa fulani kupiga show mara kadhaa huwa inasababishwaga na nini na kipi kifanyike labda kurudisha imani kwa hao mashabiki?
Kuna inawezekana kati ya msanii na mwandaaji, kwa maana ya promoter au kampuni iliyoandaa show, kwa maana hiyo show aliyoenda Zuchu ni ya Chani. Kwa hiyo waliogewa tenda ya kuandaa hiyo burudani, kwa sababu Rayvanny si ndo alizindua hapa. Rayvanny alifanya vizuri hapa, hakuna comment mbaya, si ndio? Na jinsi namna ile walivyo wale wa watu walivyokuwa wanaitwa nini wale madansa, sijui wanaitwa madansa au wana jina lao watu wa mpira. Chanel mimi wa dansa mimi najua tu wakata viuno stejini.
Watu halaiki wale.
Wanaitwa nini wale? Yes. Kwa hiyo niwapongeze siku ya uzinduzi, na Rayvanny alipiga show nzuri sana chui. Ya Zuchu kama watu wameiponda kwa namna hiyo. Sasa unaweza ukamshambulia Zuchu hajafanya vizuri, Lakini mazingira aliyoyakuta yakamfanya msanii awe disappointed. Sisi wasanii tuna ugonjwa mmoja, naweza nikasema mazingira yakikupa ushirikiano, hata kama ulipanga uimbe nyimbo 10 utaimba nyimbo 30. Ndio tunaita vibe, tunaita mzuka. Ushanaelewa vizuri? Hata wacheza mpira, timu ikifika sehemu mara mnakwamishwa, mnasimamishwa na trafiki, mmechoka kwenye basi, hotelini maji hakuna, mara nini. Ndio maana mbinu za Afrika wanafanyiana sana hivyo vitu, hasa nchi za Uarabuni, Misri, wapi kule figisu, kama mnachezea uwanja wa Mkapa basi mna hoteli inawekwa Bagamoyo, nani sio hata Bagamoyo, karibu Kibaha, nje ya mji huko, ili mchoshwe. Maji shida, hoteli mbovu, umeme unaweza ukawa unakatwa ili tu msipate kuwekewa TV pale, kocha hawafundishwi. Unajua mpira unafundishwa hadi kwa screen, mnaona hawa wanacheza hapa, hawafundishi tu kwenye pitch, hadi kuna darasa. Sasa mnazimia umeme ili mwalimu asipate kuwafundisha, kuwaonyesha hii timu inacheza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa Zuchu inategemea kwamba siwezi kusema ni Zuchu au waandaaji. Ushanielewa? Kwa hiyo Zuchu labda mkimuuliza atasema bwana, mimi mazingira hayakunipa ushirikiano, ndio maana.
Nimeona meneja yake aliposti waraka kimkando kwamba akasema saundi ya wanaofunga watu ambao wanatumika kuandaa matamasha ya uwanja wa mpira kwa namna huwa haiko sawa na hatupo vizuri sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki, na akazungumza pia kwamba wenzetu muda mwingine huwa wanarekodi yani wanarekodi asilimia kadhaa ya shows, alafu akifika pale uwanjani huwa inapita playback, ila maneno kadhaa ndo huwa anayapiga live, na ndo inatengeneza inaonekana kwamba mbona show za wenzetu kama noma sana, ila wanazitengeneza kwa sababu sound kidogo inakuwa ina mwango, kwa sababu uwanjani mkubwa, afu speaker zetu zinakuwa za kawaida.
Na ndio hapo napokuambia kwamba kuna sababu, kuna unaweza ukatengenezewa mazingira unayosema wewe, kila kitu kikawa perfect, lakini ukaingia pale namna wewe ulivyo practice na wacheza show wako na timu yako ikawa haijawavutia watu. Mfano turudi nyuma kidogo wangu. Mashindano ya ilikuwa ni Mapinduzi Cup Zanzibar, ndio uwanja wa Karume unazinduliwa. Aliyefungua yale mashindano alikuwa na sio Diamond. Kwa nini show ya Diamond ilisifiwa sana? Sali panda hadi juu ikashushwa akafanya nini? Aliyefunga mashindano sasa alikuwa Alikiba. Kwa nini show ya Alikiba ilibezwa? Kwa sababu Alikiba unamjua, Alikiba sio mtu wa mashaka.
Kawaida.
Yeye mcheza mpira kaingia zake na nguo zake nyekundu, wacheza show wake wanne chini pale, kaimba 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 basi. Kwa hiyo watu wakikompea uzinduzi aliyofanya Diamond, kweli Diamond alipiga bonge ya show. To be honest, ilikuwa no mongo kweli. Alikiba kuja kufunga ikawa famba. Hapa Chani katisha Zuchu kule kufunga walikuwa mengi. Sasa tukija kwenye swala la sound, kwa mashabiki ambao hawazungumzi, umezungumzia tu Mwangi uwanja mkubwa, ni kwamba hata we Mtanzania unatazama sasa hivi Bongo 24 TV, ukiwa na chumba chako kidogo nyumbani, ukawa na sabufa yako na spika zako, ukifungulia mziki ndani pale unakita zaidi kuliko huo mziki ukiupeleka bichi pale. Sio, umeelewa? Huo mziki tukiufunga hiki chumba hapa ndani pale unagonga unakita ile. Ni sasa na mziki ukiwa kwenye gari. Ule ule mziki kwenye gari unaona unavyokita mkiwa ndani ya gari. Sasa utoe ule mziki alafu uweke kwenye uwazi. Hata uwani tu pale kwamba leo kuna kisherehe, kuna kibirthday, weka pale nje. Hautadunda kama ambavyo ulivyo ndani. Soma nisoma vizuri hapo. Kwa hiyo setup ya mziki hasa kwenye viwanja kama alivyosema meneja wa Zuchu, hatuna uwezo. Kwanza mziki lazima uwe mkubwa zaidi. Sawa? Tofauti na mziki unaofungwa indoor, club, ndani, tofauti na kwenye open space. Pia wataalamu wa kuseti mziki kwa staili hiyo kwa East Africa kama alivyosema, niko sawa na yeye. Kwa hiyo show kama unavyosema ya uwanjani inaandaliwa, unakuta tu anarukaruka anaimba maneno kwenye chorus, anarukaruka maneno amewekwa. Wenzetu kweli wanajiandaa hivyo kwa sababu uwanja wa mpira ni mkubwa. Hakuna sound ya kuweza kutosha hapo.
Wewe unaona tu hata kwenye kampeni hizi zinaendelea, zikifanyika kwenye uwanja, ile sound unaona inavyo, hata wasanii wanavyoimba haikitiki kivile, lakini ule ule mziki upeleke indoor, kaufunge sehemu ya ndani, uone unavyokita. Kwa hiyo bado hatuna utajiri wa saundi za kufunga kwenye viwanja, bado utajiri huo hauna. Yaani kuna watu tu, huyu ana mziki, huyu ana mziki, huyu ana mziki. Sasa hao 10 wote unatakiwa show kubwa wanakusanywa wote wale. Wewe unaleta speaker kaza, huyu hiki, huyu hiki, ndio unakuwa mziki mmoja. Baada ya show huyu anabeba mziki wake, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumiliki mziki wa kutosha uwanja mzima kwa East Africa yote hii. Yeah.
Kuna namna sasa hivi wasanii wanalilia sana hizi show za kusafiri kwenye mambo ya kampeni. Nimeona hata Suma Mnazaleti naye alipost hilo swala kwamba yeye mbona simu haziiti kwake. Huwa zina faida hizi?
Yes, ni kazi. Sio nakwambia mfanye kazi. Wanafanya kazi. Kwa hiyo inategemea. Inategemea, unajua show ya mziki unapoitaka wewe huwezi kulipwa vizuri, sababu wewe ndio umeitafuta. Ni sawa sana mwanamke anayekutaka yeye mwenyewe utampa unachotaka, kama ni kinywaji, chakula na nini na nauli, kwa sababu kataka yeye. Na ndio maana mwanamke akitaka yeye hawezi kukwambia nilipe, nipe hela yangu, lakini yule ambaye umemtaka wewe atakuuliza utanipa shilingi ngapi. Kwa mimi nikipigiwa simu ya show nitasema ni wapi, sehemu gani, tarehe gani, sawa mimi nataka, wataniuliza unataka shilingi ngapi, kwa sababu wamenitaka wao. So show hizi ukija tu hata acha tu hizi za kampeni, kila msanii anataka kwa sababu anataka riziki, na wengi wako pale hawapo kwa ajili kwamba ni CCM damu, wapo tu kwa sababu anataka mkono uende wapi? Uende kinywani. Kwa hiyo wako kwenye kazi, wako kwenye kibarua, sio ajira ile, ni kibarua. Ukija matamasha makubwa kama Fiesta, Wasafi Festival, Mziki Mnene ya EFM, na yenyewe wasanii wengi waga wanashobokea, na ndio maana wage ikifika Tanzania, ndio maana ile taifa la Tanzania lina umaskini mkubwa sana upande wa wasanii, umaskini mkubwa sana. Hata serikali inajua, sio tu serikali ya awamu ya sita, serikali zote zilizopita zinajua hicho kitu, mawaziri wanajua, wabunge wanajua. Ndio maana wasanii wengi akikuta tu hata na mbunge anaanza kulia shida. Hakuna siku msanii kakutana na mbunge akasema, mheshimiwa mbunge unafanya kazi ndio, hebu chukua milioni 5 hapo. Wao ni simu zao ni za shida tu. Wewe waulize wabunge, waulize viongozi wote serikali, kama alishawahi kupokea simu ya msanii akamwambia, mheshimiwa waziri, hapo umeupiga mwingi bwanangu, milioni 3 hongera hii hapo. Kwa wasanii ni maombaomba, shanaelewa, ndo wako kwenye alio ya kuombaomba, kwa sababu uombaomba wanautaka wenyewe, wameuzalisha wenyewe. Unajua ukitaka kuwa ombaomba kwenye maisha ni wewe umetaka. Ukitaka kukaza unakaza. Kama mimi Konki Master niko kwenye list ya watu wanaokaza. Mimi sipendagi unyonge, sipendagi kuombaomba. Ushanielewa? Na ukinisaidia kwa shobo shobo na kutoa nishai.
Msaada ambao mtu kajileta mwenyewe.
Kamera kamera nini nini eti masifa sifa na kutimua. Ushanielewa? Njoo nipe msaada kwa heshima. Mimi ni binadamu. Toka ameniumba Mwenyezi Mungu na heshima zangu, ndio maana naitwa binadamu. Mimi sio kima, mimi sio kenge, mimi sio panzi, mimi sio chula, mimi sio nyani, mimi sio panya, mimi sio paka. Nina heshima zangu, ndio maana naitwa nani? Binadamu. So ni heshimu. Hata kama tunasaidiana, tusaidiane kwa heshima kama binadamu. So ikifikaga mwezi wa sita, kama unavyojua anko, wanatoaga nyimbo nyingi wasanii wote wakitaka nini? Haya matamasha makubwa. Sasa kama unatoa nyimbo kwa ajili ya matamasha upate platform ya kusikika rotation, hawawezi, watakupa usafiri wa ndege kwenda huo mkoa na kurudi, pa kulala, chakula na kila kitu. Mwisho wa siku wanakupa kile ambacho wao wanafanya nini, kwa sababu ulitaka mwenyewe. Na show kama hiyo haina hata mkataba babu.
Hizi show hawasign.
Hakuna mkataba, hakuna mkataba. Wanalipa kwenye bahasha.
Friend match.
Friend match hiyo unalipa kwenye bahasha. Unalipa kwenye bahasha. Hata kwenye kampeni wasanii wengi wanalipa kwenye bahasha.
Sasa hiyo maana yake si kitakachowekwa ndo hicho hicho.
Yeah, kwa sababu amekugharamikia usafiri, mnaweza mkagewa Costa. Wote mkapanda Costa, mkafika hoteli ilishaandaliwa, mkalala, chakula na kila kitu. Ushanaelewa, mwisho wa siku hiyo inaitwa posho. Posho hiyo. Kwa hiyo posho yako unagaia bwana milioni 1 hii hapo basi. Kama kuna milioni 3 ngapi sasa inategemea, lakini ni posho. Sio mshahara, sio kazi maalum. Kwa ndio maana unaona wasanii wengi, na ukiangalia kama ninavyosema kila siku anko, nachukia sana watu wa hasa wa vyombo vya habari wanavyowashambulia wasanii wanaopiga show chaka tu chaka. Walitaka kuzalilisha sana neno chaka tu chaka. Tunapokuja kuzungumza boda tu boda, maana yake natoka Tanzania naingia Kenya, natoka Kenya naingia Burundi, hiyo ni boda boda. Lakini ndani ya nchi tunaita chaka tu chaka. Morogoro ina Ifakara, ina Tuliani, ina wapi, kote kule kuna mashabiki. Kwa mimi ninavyoenda kupiga show Ifakara, nimeiba, nimetenda dhambi, hakuna watu kule, ukumbi unajaa. Ituliani ukumbi unajaa, ushanaelewa? Gairo, Kibaigwa, watu wapo, si wanajaa? Sasa ninavyopiga show pale, nimetenda dhambi, nitahukumiwa niende jela? Sijapata jasho langu kwa haki na Mwenyezi Mungu amefurahia. Sasa mtu unaanza kushambulia chaka tu chaka. Sasa tuulizane, Dar es Salaam hii anko, toka 2025 imeingia, sasa hivi tunaenda kuimaliza, nihesabie show kubwa zilizofanyika Dar es Salaam na wasanii wako hapa Dar es Salaam, nihesabie basi. Wazi.
Nafikiri labda ya Chani.
Si ni Rayvanny?
Labda ya Chani peke yake mpaka.
Rayvanny, nini tukumbushane?
Ile ya nani, ile ya taifa ambayo iliandaliwa na serikali.
Na ile ya maji ya EFM Samia Serengeti Festival. Na nini tena?
Hizo na ambazo zimejumuisha wasanii wote yani.
Basi. Na hii ya juzi uzinduzi wa kampeni za CCM. Sasa unaweza ukaniambia kwamba biashara ya muziki iko hapo, wakati hii ni Dar es Salaam, ni jiji la kibiashara. Biashara zote hapa lazima ziwe na performance nzuri. La kwanza ni muziki, kwa sababu after job, after work watu wanahitaji kucelebrate. Watu wako Kariakoo asubuhi mpaka jioni. Jioni wanatakiwa wakae kwenye viti virefu wakisikiliza muziki, wakitazama show, ili watu wa usiku na wenyewe wenye mabaa, wenye maklabu waingize kipato, wahudumu wapate pesa, wa jikoni wapate pesa, sio hivyo? Lakini mwisho wa siku wasanii wanakaa Dar es Salaam miezi 3 hana show, alafu unamwambia asiende mikoani kufanya show kivipi? Kwanza kama sasa hivi kabisa mikoa yote kwenye show imekufa. Nakwambia wewe unaona hata hao wanao hit sio akina Jux, unaona Jux yuko Bukoba leo, umeona? Unaona nakuuliza. Rayvanny yuko Mbeya, umeona mashow makubwa? Nakuuliza wewe unanijibu. Harmonize yuko Arusha. Arusha nzima imesimama. Umeona? Toka 2025 imeingia. Ali Kiba yuko Mbeya. Kumeumana, umesikia? Marioo yuko Mwanza, kumeumana, umesikia? Kwa hiyo sio Dar es Salaam tu, nchi nzima kwenye show za mziki is dead. Sababu la kwanza, mapromoter waliokuwa wanaandaa matamasha hawana pesa au wamebadilisha biashara. Na wamebadilisha biashara kwa sababu ukiandaa show msanii unamleta kwa milioni 10, raia hawana hiyo pesa ya kiingilio. Kwa hiyo mabaya wazi yametake over. Sijui unanielewa sasa hapo point.
Shows nyingi nimeona sasa hivi wanapiga za mabaa.
Kwenye mabaa sasa hivi hapa kubwa kama kitambaa cheupe. Juzi hapa Tegeta hapa Butterfly alikuwepo Mbosso. Yaani hapa sasa Butterfly hapa wazo hapa. Hapa Butterfly hapa. Wasanii wote unaowasikia wewe wanaowika hapo. Hakuna
Wanapiga Zuchu, Marioo.
Yes.
Darasa.
Can you imagine? Kama ile kadogo pale wanaojiita wenyewe ndio wako juu kwenye mziki. Wanapiga kwenye baa kama hiyo. Na sio tu hiyo.
Kitu hakipo sawa.
Hakiko sawa. Ndio hiyo niliyozungumzia kwamba Diamond anasema watu wafanye kazi. Wafanye kazi vipi wakati mfumo hauko sawa? Sasa nilizungumzia kwa mabamedi, wakulima, wavuvi na nini. Sasa kwenye mziki hapa na wenyewe mfumo uko sawa? Leo hii unishawishi mimi nitoe ngoma Audio milioni 5, bado video milioni 15 20, alafu bado kupromote. Unajua kurekodi sio issue, sio kujamba ushuzi babu. Kurekodi unarekodi tu kirahisi. Promotion shilingi ngapi unatumia mpaka nyimbo isimame? Alafu mwisho wa siku Dar es Salaam unakaa hakuna show. Show mpaka niitafute mimi. Mikoani wote wanakuambia bwana, sasa hivi show zote Mbeya kwenye mabaya, mapabu kama Kitambaa Cheupe, kama Butterfly, kama KB na sehemu zingine huko Tabata ndio unapajua, ndio wasanii wanaimba kwenye mabaa. Sasa hakuna kiingilio, na wakiweka kiingilio mtu aji bora hiyo hela akakae baa nyingine anywe nini, na unakuta huo mtaa kuna mabayo ya kukesha yako matano. Kwa hiyo ukileta msanii ukaweka kiingilio 10,000, wale watu wote hawaendi, wanaenda kwenye hizo baa zingine ambazo hazina msanii, wanakunywa bia zao, wanaenda kwenye liquor stores, wanaweka bluetooth, wanamsikiliza huyo Mbosso huku wanagonga bia. Hawataki kuona Mbosso original, hawataki kuona Marioo original, Darasa original, wanamsikiliza kwenye bluetooth. Ushanaelewa? Mpaka asubuhi watu wanasambaa. Ushanaelewa? Kwa hiyo game ya mziki iko hapo. Sasa tatizo ni nini? Mapromota hawana capital. La kwanza, wananchi
Yes. Kuanzia
hawana pesa sasa hivi. Sasa hivi haya mabaa ndio yameua hata madisco ya kiingilio. Ndio maana maisha klabu zote hazipo, sijui Bilikana, sijui maklabu yote ya kiingilio haku. Sasa hivi ni mabaa tu ndio yameteki nini mpaka asubuhi. Sasa unapompeleka msanii, hata juzi nimesikia sijui kuna huku Mbweni sehemu moja Mashati, na wenyewe wanatangaza sijui atakuwepo sijui Jay Melody sijui nini. Ka sehemu mwanangu kama hapa sebleni kwangu hapa.
acha bana.
Mimi ndo yani hapa na kile chumba ndio hapo Mashati ndio kanavuma Mbweni nzima. Yani wewe ukitoka tu panda juu hapo mwanangu, muulize hata Bolt bwana, hebu nipeleke Mashati. Yaani hiyo ndio Mbweni huko wanasema Mbweni kwa matajiri sasa hivi. Si ndio Mbweni kwa matajiri? Sasa sehemu ya starehe ndio sehemu inaitwa Mashati. Muulize mtoto, na watu wanatoka Sinza, wanatoka Mikocheni, Mashati Mbweni. Lakini kama hii sebule yangu hapa mpaka na kile chumba unganisha
Hela hamna.
raia hawana hela na watu ndio wanabanana hapo. Ukishaona hela ndio wanabanana, wanakunywa bia zao mpaka asubuhi, wanaojiuza wanajiuza hapo.
Sawa sawa.
Ukishaona maisha yanaenda, asubuhi mnasambaa. Lakini hapo sasa ndio wanatangaza wanampeleka Marioo, ndio wanampeleka Jay Melody. Sasa huyo utamlipa shilingi ngapi? Ka sehemu kama hako. Alafu kesho msanii anakuja kuchita anasema mimi show zangu naanzia milioni 20. Mimi show zangu milioni 10. Hivi wewe kweli eti anko hapa na hapa wewe huyo mwenye bana kulipa milioni 20 anaitwa wapi? Una akili kweli hata kwa watu gani?
Watu gani? Wateja gani?
Kwa wateja gani? Kwa wasanii wanaokota chochote kilichopo kwa sasa hivi, kwa sababu kila raia ana pesa. Na ndio maana tukija upande wa pili, nishafanya interview hapa kabla kampeni hazijaanza, hakuna uchaguzi mdororo usiokuwa na ushawishi wala yani makashikashi kama huu, kwa sababu kwanza wanajua rais atakayeshinda ni nani.
Kwa nini?
Hilo la kwanza. Vyama vya upinzani havina mgombea wa urais mwenye sifa za kuingia Ikulu, wote ni wasindikizaji tu. Na ndio maana mtu analopoka anasema eti nikichaguliwa nitaachia huduma za afya bure. Huduma za afya unazijua huduma za afya? Mataifa yote Ulaya makubwa hakuna kitu cha gharama kama matibabu. Ulaya na Marekani kote, mpaka Asia huko. Yaani ukiumwa ni mtihani, na ukiumwa anaweza akakutibia lakini ni deni. Ukipona umeajiriwa unakuwa kama hivyo sisi wanafunzi wanavyosomeshwa vyuo vikuu kwa mkopo. Ukija kuajiriwa unakuwa unafanya nini? Unakatwa. Kwa hiyo huko kama huna pesa kabisa, ugonjwa ni mkubwa, unakopeshwa.
Sawa sawa.
Alafu ndio mfumo, kwa sababu matibabu ni gharama. Ndio maana kila siku viwanda vya matibabu vinabuni madawa. Vinabuni nini? Madawa. Ni biashara kubwa ile.
Alafu unasema
Utaeti wewe matibabu yatakuwa bure, elimu bure. Hivi una akili vizuri?
tunadanganywa.
Tunadanga, ni ujinga kwanza. Na ndio maana mimi nilikuwa natamani kama taifa kukaa pamoja na kusema ni bora tusingeenda kwenye bajeti ya wagombea urais. Tungeacha tu tubaki na ubunge na nani? Na udiwani, kwa sababu diwani anatumia pesa yake, mbunge anatumia pesa yake.
Ndio maana wana madeni kibao baada ya uchaguzi.